Tayari mimi naitwa Agostino Chibita ambao ni mfanyabiashara wa nyama Sumbawanga. Jana mnada ulikuwa Namanyere. Sasa kihalisia huwa tunaenda kununua ng'ombe tunaswaga kwa mguu, lakini jana mkuu wa mkoa akazikamata kwamba kwa nini ng'ombe zipite barabarani au kwa nini ng'ombe ziswage kwa muda mrefu. Zile ng'ombe zikakamatwa zikabaki kule Namanyere. Wafanyabiashara tukaitana hapa tukaweka umoja kwamba tusichinje mpaka hili swali lifanye nini lieleweke. Kweli tukafikiana wote wafanyabiashara wote, na mpaka sasa hatujachinja. Tumeita mkurugenzi, mkuu wa wilaya wamekuja hapa, tumejaribu kulumbana lumbana nao kidogo kwamba ng'ombe lazima zipakiliwe kwenye gari, lakini kihalisia minada yote haina mapakilio ya ng'ombe, na ng'ombe huwa tunanunua tunaswaga, miundombinu ya kupakia ng'ombe haipo. Umeona? Sasa ng'ombe sio kama mbuzi wala kuku ambayo unaweza ukakamata tu ukapakia. Umeona, tumebishana nao sana na mkuu wa wilaya, lakini limeeleweka. Mkuu wa wilaya amesema hilo atalifuatilia, na mpaka sasa amechukua mwenyekiti na katibu ameenda kuzifuatilia hizo ng'ombe. Umeona, na sisi tumeruhusiwa hapa kuchinja. Nafikiri suluhu yetu ndio ilipofikia hapo. Hakuna maswali mengine yaliyoendelea zaidi ya hayo.
Nashukuru pia kwa sababu mkuu wa wilaya ameweza kusikiliza lalamiko na ombi la wafanyabiashara kuhusiana na kukamatwa kwa ng'ombe kupita barabarani, na amebaini kuona kwamba mifugo hawa idara ya mifugo hawajaandaa mahali pa kupitisha ng'ombe katika manunuzi ya minada. Kwa ni kanuni kabisa imefahamika kwamba kawaida tupakie, lakini kwa sababu miundombinu ni hafifu, inaonekana ni vizuri tufanye makubaliano na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yale serikali pamoja na sisi kama wadau. Kwa kumbe, kwa kuwa ng'ombe zile baada ya kukamatwa na mkuu wa mkoa zikakabidhiwa TANROADS, kwa hiyo imeonekana mkuu wa wilaya aelekewe kuonana na meneja wa TANROADS ili aachie zile ng'ombe, biashara ziendelee kufanyika. Hilo lazima tushukuru sasa kwamba serikali imeweza kuona ushirikishaji juu ya wafanyabiashara na serikali, tufikie makubaliano mazuri na utendaji mzuri. Kwa tumeathirika kiasi kikubwa sana kwa sababu wateja wengi wameahirisha kuto kupata huduma ya nyama. Tumepoteza wateja, mahoteli mengi hawatapata huduma, hivyo tumeathirika kupata kipato kutokana na janga hili. Serikali iwe makini kutusikiliza na iwe karibu na sisi, kwa sababu huduma hii inaelekeza kuondoa utapiamlo kwa jamii robo tatu, lakini wakikaa mbali, maana yake hatuwezi kufika malengo, kwa sababu wao wanaona ni kama biashara kama biashara, hawajatambua kama ni huduma. Kwa hivyo tunaomba wajitahidi waone kwamba huduma hii wanahitaji kuwa karibu na sisi ili tufanye huduma kwa uhakika zaidi.
Jamaa zetu, mbona mmechelewa sana?